Vya upinzani vimeshuka sana katika kipindi hiki kwa sababu vimekwenda katika uchaguzi bila ya ajenda. Walikuwa hawana sera ya kwenda kuwaeleza wananchi. Nilikuwa nasikia kiko chama kimoja katika mazungumzo yao kimesema kwamba hakitoshiriki tena uchaguzi. Ukisema hutoshiriki uchaguzi, maana yake umesema chama hiko kimekufa, kwa sababu malengo ya chama chochote cha siasa duniani ni kushika dola, na kwa mujibu wa sheria huwezi kushika dola kwa kutokea msituni, ni lazima ushiriki uchaguzi, kisha watu wakuchague, yani wapende sera zako wakuchague, ndio unaweza kushika dola. Kwa chama kinaposema hakitashiriki tena uchaguzi, maana yake chama hiko kimeshakufa tayari, kimesha. Wewe unaanza kuona tayari mwaka 2025 hiki chama kilichosema hakitoshiriki uchaguzi kitafanya vibaya zaidi, na bado wataendelea kueleza kwamba wameonewa. Kwa sasa wanapaswa kujibu. Vyama vya upinzani vyote mwaka 2020 walikosa mgombea mwenye nguvu ukilinganisha na mwaka 2015, angalau alikuwepo mgombea mwenye nguvu Edward Ngoyai Lowassa. Alionekana katika jamii kwamba mgombea mwenye nguvu. Ukiyakumbuka maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye amesema kwamba viongozi madhubuti, viongozi wa kweli wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na sio nje ya Chama cha Mapinduzi. Yaani nje ya Chama cha Mapinduzi hakuwezi kutoka kiongozi wa kweli. Viongozi wa kweli watatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2015 tulimuona Edward Ngoyai Lowassa akitoka CCM na kujiunga na upinzani, na kweli alifanya vizuri. Lakini ukilinganisha na sasa mwaka 2020 vyama vya upinzani vilikosa mgombea mwenye nguvu, mgombea madhubuti, na badala yake tulishuhudia sasa mgombea mwenyewe sio madhubuti, chama ni mali ya watu, ACT wenyewe mwenyewe Zitto Zuberi Kabwe, Chadema mwenyewe Freeman Mbowe, lakini pia hakuna sera, hakuna ajenda. Sasa mgombea alipokwenda kwa wananchi alisema nini? Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mliona sasa, badala mgombea atangaze sera, alichokuwepo ni matusi. Tulishuhudia matusi akieleza, akitukana vyombo vya usalama, akiwatuhumu vyombo mbalimbali vya kusimamia. Kwanza ukiangalia wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais na maeneo mengine, wao waliopata nafasi mwaka 2015 sasa wameomba tena nafasi mwaka 2020 wakiongozwa na rais wao. Unaona kwamba waliposimama kwenye majukwaa, kwanza walieleza wamefanya kitu gani, wameeleza wazi, lakini mwisho wanaeleza watafanya nini, yaani wamefanya kitu gani miaka 5 iliyopita na watafanya nini kwa miaka 5 ijayo. Lakini wapinzani hawakusema watafanya nini kwa miaka 5 ijayo. Wao walituhumu, walikashifu, walitukana, wakati wa Tanzania kwa sasa wanahitaji maendeleo. Watanzania kwa sasa wanahitaji uchumi wa juu baada ya kutoka katika uchumi wa kati.